IV Show, zooming in your focus. With your host, JK Nzai.
Kwa mara nyingine tena mwanangu nakukaribisha ndani ya show kubwa zaidi, The IV Show, au sio jamaa? Karibuni sana, leo tumekuja kuzuma wa focus ndani ya The African Tunes. Usisahau ile button yetu ya kusubscribe, au sio jamaa? Na siku zote share, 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 share.
This is the IV Show with your host, JK Nzai.
Leo tumetemea ndani ya The African Tunes Records, tumekuja kuchapa story na mwana wetu mwingine mkali zaidi ndani ya Mombasa ambaye amekuja kutikisa industry na style ya kwake ambayo mimi napenda sana leo, yani tuchape mastori, hakikisha una drop pale kwa nini comment yako kwa nguvu zaidi, na lolote lile ambalo nataka tumjuze ama tumwambie bwana Kailo pia drop pale na ujumbe wako utakufikia zaidi.
This is the IV Show with your host, JK Nzai.
Yes, niambie mkali.
Yeah man, manze.
Mambo vipi?
Blessing after blessing, blessing bro.
Shwari kabisa. Fiti bro.
Yeah man, kama kala nguani manze.
Pona uko chonjo. Sio? Mungu anabariki.
Safi sana. Blessing, yaani unajua tena.
Yeah.
Sisi yani tukiamka tu ni blessing.
Mambo fiti.
Fiti karibu sana manze African Tunes nini hapa ndo home.
Shwari kabisa. Yeah.
Hapa tunafunga michezo.
Sio. Kwa majina yako kamili waitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Kailo the Beat Killer.
Kailo the Beat Killer. Kabisa.
Kabisa.
Shwari kabisa.
Si ndio hivyo? Hata usiwajua ni hivyo.
Yeah.
Kailo the Beat Killer, mtu mbad, mzee wa kuua na kukili yani.
Beat Killer, umekuja kuua mabiti ndani ya Mombasa. Sio? Tueleze mawili matatu kuhusu wewe mwenyewe, background yako ni vipi? Kailo ni mtu wa wapi? Kailo ni nani? Kailo anaishi vipi? Yeah.
Bana Kailo ni producer.
Yeah.
Producer kutoka Coast ambaye ana aim kwenda far.
Yeah. Yeah.
Na sijui ni talent ama tutaikaje, but na anapenda mziki sana. Sana sana sana.
Yeah.
Yeah, na aim kwenda far zaidi.
Kifamilia?
Familia tuko fresh, tuko wengi pia tunapenda mziki na tunaenda far pia.
Yeah. Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Basi.
Kwa hiyo sasa. Umeelewa?
Okay, sawa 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 sawa. Fiti sana. Yeah, tuambie jina The Beat Killer lilitokea tokeaje ukaamua kujiita The Beat Killer?
Kwanza Beat Killer ni slogan ambayo tunaweza sema Beat Killer ni slogan ya maproducer ambao wana ni kama vile ushasikia on the beat, yani kwenye track.
Yeah.
So Beat Killer yangu ilikuja juu na mentor yangu fulani nilimtumia beat akaniambia, "Yo, you kill this beat man." Ze.
Yeah.
Yeah, so kwanza hapo can be the best killer yani wa mabeat. So nikaona kama inaingiana fresh. Tafuta sasa kaketi time ku create jina yangu from my real name Kailo, alafu na killer mbele.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna wakati fulani hilo jina lilikuwa limeleta utata mtandaoni. Ikabidi upost ya kwamba I'm the only beat killer in Mombasa. Kulikuwa kuna jamaa fulani pia anajiita beat killer.
Yeah.
Hiyo story uweze zungumzia vipi?
Yeah, hiyo time kwanza ile story ilikuwa ni kama kuna jamaa alikuwa anajibrand kama mimi. And kujiita Beat Killer sio shida. Shida ilikuwa kwamba anachukua kazi akisema yani mimi, na hata kama utafanya kama mimi lakini deliver, unaget?
Aha.
So mtu anapata mwisho wa siku ana deliver kazi mbaya, alafu sasa hiyo kitu inaletwa sasa kama kwangu kama naharibu kazi.
Yeah.
So I didn't like it kabisa. Ikabidi tu ni respond kwa sababu nilikuwa naweza pigiwa simu niambiwe yani nilikutumia pesa na utaka kunishikia simu tena, unaona vitu kama yani nilikuwa ni mkora fulani.
Okay.
Si ati alikuwa ni producer hata kwanza.
Oh. Okay. Na katika industry ya Mombasa ya muziki, wewe nafasi yako unaiona iko vipi kama producer?
Sasa mimi I'm just doing, I don't know, I'm just doing my best. Sasa sijui kama nyinyi wanahabari mniambie mnasikia aje. But I'm trying to do my best.
Kikweli kihalisia kuna track umefanya na Dogo Richie inaitwa High. Ni track ambayo imepasua miamba ndani ya Mombasa zaidi, imepenya kupenya, track ambayo inachezwa vizuri street, watu yani wamepokea kwa nguvu zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ah, Dogo Richie, yeah. Umenikabako kama ulimbo, umeninasa
Watu yani wamepokea kwa nguvu zaidi. Ile track tueleze background yake ilikuwaje?
That track hayo, umeisikia hayo mwenyewe?
Yeah.
Naweza sema kwamba it's a good track. Mwenyewe I enjoy it. Yani kama kuna kazi nilipenda nikaifanya na roho yangu yote ni ile haya.
Yeah.
Hata mwenyewe ukisikia beat inakaa tu ina furaha, it's a joy something, yani inakaa tu ni furaha yani. Juu nilienjoy and the way it started, mimi nilikuwa na mwanangu fulani hapa Sugar Lab.
Aha. Yeah.
Director fulani mbaya sana tulikuwa hapa, akaniambia unaweza piga kitu inakaa ki reggaeton vile nini, kitu cha Kiyemen Yemen sijui, alafu mwenyewe sound zangu zinakaa Kiarabu Arabu kama ushaisikia.
Yeah, sana.
Yani zinakaa Kiarabu Arabu. So akaniambia venye uko vizuri sana kupiga vitu kama vya Kiarabu Arabu, unaweza piga kitu kinakaa ki Caribbean Caribbean vile. So ndo nikapiga sasa kodi nini, akaniambia kali sana. Lakini ile si haikuwa vile vile ambayo imetoka ngoma, ndo nikamwambia unaweza patia mtu basi. So nikampigia kwanza, ilikuwa ya hiyo beat tulilinganisha msanii mwingine na Dogo Richie.
Dogo Richie.
Lakini sasa yule msanii nikimwambia hiyo siku hakuja, akachelewa, hakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne nikaona, ah, and I love this beat, wacha nipigie Dogo Richie. Dogo Richie kumpigia last sasa akachangamkia. So unajua nasikia aliua.
Yeah.
And he's very polite guy. Si mtu wa maringo, ndio maana hata nilivyompigia akakuja. Lakini na siwezi mlaumu pia yule msanii mwingine, labda alikuwa ameshikika na mambo mengi.
And you working with Dogo Richie, kuna ugumu fulani ama urahisi fulani watu hawajui, labda ungependa kuambia watu?
Mimi naweza sema hivi kwanza, at first kwanza mimi sikuwa najua pia Dogo Richie ako vipi at first, kwa sababu nishaipatana naye Nairobi tufanya kazi na tulikuwa kwa Vicky Points, lakini hiyo time mimi nilikuwa nimeenda pale kuna mambo yangu tofauti kabisa. Tulikuwa mimi na producer fulani anaitwa Papa Kevon. So tulikuwa tuko huko na tunafanya album ya Nigeria mwingine na X-Ray. So Dogo Richie pia akakuwa yuko featured kwa hiyo album. So alivyokuja nikafanya naye kazi pale, lakini haikutoka, sielewi ilikuwaje kuhusu hiyo, kwa sababu hiyo producer ndio alikuwa anasimamia, was just the beat maker pale. So nikapatana naye tukafanya, but hatukuwa mabeshte vile sana, kwa sababu mimi nilikuwa nimeandikwa kazi. At that time nilikuwa nimeandikwa kazi. So after pale mimi kutoka kule, kile happen kwa hiyo studio ilikuwa nimeandikwa, tukakuwa tunaongea lakini sio sana. So ika happen tukakuwa tunaongea ongea tuna Dogo Richie ile nini nini. So time nikifungua studio tulikuwa tunajuana lakini sio sana. Sijui kama umeelewa, it's a long story lakini nimeweka short. So kuja kufanya kazi naye, kuna ile ustaa fulani mtu unaona ako nao una feel sijui like hii reverb sijui ataipenda, yani wewe mwenyewe. Afu sasa mimi pia sikuwa producer ambaye pia ati nilikuwa ati kazi zimesikika, unajua niko beginner. So sijui nifanyeje yani. So nafanya lakini niko na wasiwasi. Lakini whatever I'm doing, the guy was appreciating, bro. Manze hiyo paka it's very different. Yani anything I'm doing, msee ana nice, so sweet.
Good.
Yeah, manze paka nikasema, ah, so I'm right, kumbe niko right. So ndo nikapata courage ya kufanya ile ngoma.
Kazi na Dogo Richie.
Yeah.
Dogo Richie kuchukua uamuzi kufanya kazi na wewe, na nadhani sio kazi moja peke yake, kazi ni nyingi zaidi.
Yeah.
Amefanya kazi nyingi sana.
Sana sana.
Inahesabika ama bado?
Hata siwezi, ni nyingi kwa sababu it's more than an album, kwa sababu after that alinipenda sana, the guy loved me so much. Na ilikuwa like he's my big bro. Alafu sasa kuongea zaidi nikaja gundua kumbe alikuwa rafiki wa brother yangu long time. Nikiwa bado hata niko shule. Yeah. So ni kama ni like a family friend. After tumekaa naye sasa tukaanza, mpaka kuna siku akuja akaniambia, "Wewe unafanana na rafiki yangu mmoja kitambo sana." Kwa tunakaa naye. So tukakuwa so close zaidi. So tukafanya tracks mingi sana. Internationals nini zinakuja by the way, kali sana, yeah.
Na kuna kitu imekuwa ikiendelea sana kwa mtandao ya kwamba Dogo Richie imebidi mpaka akachange management, wewe ndo manager wake. Hiyo ni kweli?
Let me put it clear. Dogo Richie is a good artist. Na mtu yoyote ama brand yoyote inaweza taka kufanya kazi na Dogo Richie. Whatever I'm trying to do, mimi ni just a producer ambaye tumeagree agreement, unajua? Juu mimi sitaki kuwa producer, mimi si producer yule wa kulipwa pesa niende. Hata kazi zote zile mmefanya na watu wote wale, sipendi sana mtu anilipe aende, kwa sababu ile ngoma ni ngoma ambayo nitaishi miaka yote. So si mimi nakulanga agreements na mtu.
Okay.
Yeah.
So hapo nyinyi mko katika
Yeah, tuko mkataba ambayo ni lazima kama nikiona haiendi hivi, naweza ambia, "Ah, manze, kwa sababu hii kazi ukikuwa hivi, ukidress hivi ama ukifanya hivi, hii ngoma haitaenda." So inabidi kidogo nakuwa mkali. Sasa mtu anaweza mistake me. But kuongezea pia vile kunaenda, I can be, kuna agreement fulani tunangoja tu, maybe naweza kuwa manager, full manager.
Wa Dogo Richie.
Yeah, but bado haijakuwa successful. Yeah.
Ye mtu wangu, kama ulivyosikia basi amesema mwenyewe Bwana Kailo, kila kitu amekisema mwenyewe, si maneno yangu, ile maneno yake mwenyewe.
This is the Ivy Show with your host, JK Nzai.
Na kuna track hivi juzi juzi imeachiliwa na Masauti.
Yeah.
Baba the Fifth.
Kailo the Beat Killer.
Masauti Kenyan boy 001, raisi wetu.
Zoea hii sauti. Zoea, zoea hii sauti.
Au sio?
Ah, walai, yeah, man.
Tupatie historia ya ile track kidogo kivipi?
Ile
Masauti alikuja na mzuka ama mlimpatia idea?
Ah, alikuwa na mzuka. Okay, ile ngoma mimi naweza sema Masauti is just a businessman. Kuna mtu maybe anaweza confuse kwa nini Masauti anaimba siasa. No, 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 no. Just a businessman. Hajaimba ile ati kwa sababu ya love ya mtu. Unajua unafaa mtu understand. Maybe yeah, hakuimba ile kwa sababu ati love ati ni wa Raila ama ni wa Ruto. Ah, ah. Just a businessman. Contract ilikuja kwake yeye, "Yo, can you do 1 2 3 4?" He just did it. Yani hakuimba ati kwa sababu yeye ni wa nani. Niliona comments hapo, sijui anasema nini. And sisi kufanya that type, nilikuwa nimefanya ngoma nyingine kali sana ya Baba, lakini sasa what happened was like, yo Jo, this kind of beat kwa Raila ama kwa wale wa Buda, unaona kama yule nani Atwoli nini, hawezi dance.
No.
Alafu najua ile style ya Raila tayari ile yake, unaona, so tukabidi tuweke kama Kilingala lingala, alafu plus wenyewe pia wanapenda vitu, hata ukiona show zao wameita wale wakina Saidaka nini sijui wale wasanii wa Wakongo wa Kongo.
Anacheza. Muziki wao.
So tukabidi tufanye kitu kidogo inakaa kama Lingala lingala. Hatukutaka iwe Lingala sana, but kitu kama hiyo.
Na ulichukuliaje kwamba Masauti amekuja kufanya kazi ndani ya African Tunes? How did you receive it? Wewe kama producer?
For me naweza sema it was not the first time kuwork na yeye. Kulikuwa tushai work before and we ako na album ambayo inafaa itoke.
Album amefanya hapa?
Kuna album ambayo inafaa itoke ambayo nimeshafanya na yeye. Sio yote, but tumefanya na watu wengi sana.
Or some tracks amefanya hapa.
Yes. So ambayo tulikuwa tushazoeana kiasi. Yeah. So lakini before that it's not easy.
Not easy, yeah.
It was not easy, bro, kufanya na Masauti.
Sababu Masauti ni star of Kenya.
Sio Kenya tu, bro. That G manze, Mimi nishaenda Bongo nikasikia ngoma zake zinachezwa.
East Africa, African.
Nilikuwa na project fulani huko na yafanywa ya Dogo Richie na Beka Flavour, by the way. Yeah, inakuja noma sana. Noma sana after election inaangusha.
Umeanza wewe, umefanya wewe
Kila kitu. Tukaenda Bongo, tukaenda tukarecord vocals za Beka Flavour.
Bongo imeenda studio gani?
Ah, si mimi mwenyewe nilibeba tu vitu zangu kwa room, tulikuwa tumechukua apartment.
Ukaenda nazo
So nikasikia Masauti anachezwa. So it's not a small person hapa kwetu vile tumemzoea tu. So it was fun kwanza at first sikuwa na ile, but through my G, Mercury. Mercury ndio tunacheza naye band, alafu pia alikuwa ni mwanafunzi wangu wa gitaa. Kucheza gitaa, so tulikuwa tunapatana ile nini, but he's a good guy too. Mimi naweza sema sikuwa nafikiria vile juu sikuwa nishaimuona. Nilikuwa nafikiria ni msee wa madharau nini. But kumbe si hivyo, he's a cool, cool, cool guy.
Kuongelea mambo na gitaa pia ume trend, you are the best guitarist in Mombasa.
Yeah.
Yeah, tuambie upande wa gitaa uko vipi huko pia?
That's my favorite instrument, by the way. Yeah, my favorite. Alafu pia I like when people wanafanya good thing. So guitar nacheza, but saizi niko full time studio. Sichezi sana concerts. But I love it.
Pata calls unaenda.
Naenda, lakini ni ngumu sana. Sijui kama hiyo, unajua sasa, unajua band ni kitu watu wengi. Alafu sasa unless sasa ime happen, lakini ni ngumu sana kutoka studio unless sasa tumeagree pesa kidogo ya kunifanya unitoe studio and all that. But all in all, mimi naweza sema guitar I'm still doing it kama production. I like creative, yani si kwenda kucheza ngoma za mtu alafu the end of the day hiyo ndo sasa juu sasa mimi nishacheza band, nimecheza band nyingi sana ambazo sasa nimeona mistake inakuja wakati fulani inafika band inaisha.
You like creating your own
It's better I create my own sound.
Okay.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji wa The Eye View Show, huyo amekuwa ni producer Kailo, tumechapa naye mastori. Ukiwa na swali lolote, comment yoyote, eka tu hapo katika comment section na ujumbe utafikia bwana Kailo live and direct. Ningependa upatiane location ya studio yako ili watu waweze kukuta kwa urahisi.
Yeah man, so mimi am the producer Kailo Mtumbadi, yule msee wa kusumbua. So unajua jo, new wave in town, the king of new wave in town.
Mombasa City.
Manze, if you want to work with me, kuja Bamburi, Mombasa kwanza. Unajua labda kuna watu wako Madubai.
Yeah.
Kuna watu labda wako Dubai.
Watu wako nje.
Eh, bana. Kuja Kenya, Bamburi. Kenya, Mombasa, Bamburi. Ukifika Bamburi, uliza mahali kunaitwa Malindi Store. Bamburi, Malindi Store. Usiende Malindi utapotea, shida yako.
Yeah, Malindi Store.
Malindi Store. Ukifika Malindi Store, hapo kuna mabodaboda, kuna hiyo junction, uliza tu Producer Kailo.
Utafika. Ni place yenye at least 5 minutes utakuwa ushafika.
Mara kama 4 hivi, yeah.
Si mbali. Yeah, si mbali.
Unaona sasa.
Na tupate social handle zako.
Producer Kailo, Producer Kailo everywhere, everywhere. Kama ushasikia Kesi, ushasikia ngoma Kesi?
Yeah, Kesi.
Everywhere. Yeah.
Yeah.
Everywhere. Kailo, Producer Kailo tu hivyo hivyo.
Yeah, Imekuwa interview safi sana kuwa na wewe.
bado labda niko single.
Huyu Kailo ni mchokozi. Kailo ni mchokozi.
Wewe, nimeoa, usidanganywe na mtu. Wewe, ni kubaya.
Eh? By the way, weka wazi, kwa sababu maybe kuna venye amecheki huyu jamaa Kailo vipi, aweza kuwa labda Alafu
na dread. Do, do. Afana vipuli, do.
Weke wazi, weke wazi, weze kutambua tayari ama bado.
Hebu ni inbox nikwambie ukweli.
Ha?
Ah, ni inbox.
Ah, waambie tu.
Ah, ni inbox tu bro. Unafanya hivi kumbe ni Malkia Jezebel. Ah, ni Jezebel. Malkia Namba ni yuko.
Number one. Yuko.
Ah, hiyo hizo to. Ah, wewe.
No, List ifika ngapi?
ah, yes. Sasa tuseme labda tunafika 700 kama Solomon.
Yo jamaa, imekuwa show kali zaidi, au sio jamaa? This is the Eye View Show, zooming in your focus. Leo tumekuwa ndani ya The African Tunes na producer Kailo, producer wa hitmaker ya High, producer hitmaker ya ngoma Masauti Baba, producer mkali zaidi, amefanyia ngoma wasanii kama kina Mox, kina Q Pesa. So jamaa, tegeeni zaidi, au sio jamaa?
Yeah.
Keep tuned, msisahau kusubscribe, sawa jamaa? Full.
Bless.
This is the Eye View Show, zooming in your focus. With your host, JK Nzai.